MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال فيهم فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. ثم أما بعد، أيها الأحبة، hakika ni wajibu wetu kuendelea kumhimidi na kumshukuru Allah Azza wa Jalla bikulli ni'matin an'amaha alaina, kwa kila neema ambayo Allah Azza wa Jalla ametuneemesha. Na neema zake Allah Azza wa Jalla juu yetu ni nyingi mno, hatuwezi kuzihesabu tukazimaliza, kwa sababu kila neema tulionayo, iwe ni kubwa kwenye macho yetu au iwe ni ndogo, aliyetuneemesha neema hiyo si mwingine bali ni Allah. Yaqulu alhaqu subhanahu, wama bikum min ni'matin famin Allah. Wa yaqulu subhanahu, alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Wa yaqulu subhanahu, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Allah Azza wa Jalla ametueleza ndani ya Qur'an kwamba amemuumba mwanadamu katika maumbile bora. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile bora. Jinsi Allah Azza wa Jalla alivyokuumba wewe mwanadamu ni tofauti sana na viumbe vingi, na umbile lako Allah Azza wa Jalla amelizaki, amelitakasa, akaliita kuwa ni umbile bora. Jiangalie wewe mwanadamu ulivyoumbwa, alafu angalia viumbe wengine wanaokuzunguka. Jiangalie wewe binadamu, alafu muangalie mbuzi mfano. Jiangalie wewe binadamu, muangalie kuku. Jiangalie wewe binadamu, muangalie sisimizi. Jiangalie wewe binadamu, muangalie mbu. Hivi vyote nilivyovitaja ni viumbe vya Allah Azza wa Jalla. Lakini je, binadamu jinsi alivyo, umbile lake unaweza ukamfananisha na mnyama, mfano wa mbuzi, ng'ombe, ngamia. Unaweza ukamfananisha na mdudu, sisimizi, mbu, nzi na mfano wake. Hakika hapa utaona kwamba Allah Azza wa Jalla aliposema amemuumba mwanadamu katika umbile bora, umbile zuri, huku ni kumpendelea mwanadamu na kumpa heshima mwanadamu. Walaqad karramna bani adama, walaqad karramna bani adama. Jinsi Allah Azza wa Jalla alivyotuumba, ametufadhilisha kama wanavyosema baadhi ya wanazuoni, ametufadhilisha na kututofautisha na viumbe vingine kwa vitu viwili. Laqad faddala Allahu jinsa al-insani ala kulli jinsi hayawanin bahim biamrain. Allah Azza wa Jalla amemfadhilisha mwanadamu ukilinganisha na viumbe wengine wanyama. Allah amemfadhilisha na kumpa ubora mwanadamu kwa vitu viwili. Bilisanin yantiqu bihi fayufham. Kitu cha kwanza ni ulimi ambao unazungumza kupitia huo ulimi na unaeleweka.
Allah azza wa jalla amekupa ulimi, unazungumza kupitia huo ulimi na unaeleweka. Wa biaqlin yudriku bihi alilma. Kitu cha pili, Allah azza wa jalla amekupa akili ambayo unaweza kuitumia hiyo akili kujifunza, kupata maarifa. Hizi ni neema mbili kubwa kati ya neema nyingi za Allah azza wa jalla alizotuneemesha, neematul aql wa neematul lisan, neema ya akili na neema ya ulimi. Tunazo neema nyingi sana, lakini hizi ni miongoni mwa neema zinazomtofautisha binadamu na viumbe vingine vingi. Hii au hizi neema ambazo zinamtofautisha mwanadamu na wanyama, zinamtofautisha mwanadamu na ndege, zinamtofautisha mwanadamu na wadudu. Al-aqlu wal-lisan, akili na ulimi. Leo tuzungumzie moja kati ya hizi neema mbili, ala wa hiya ni'matul lisan. Tuzungumzie neema ya ulimi. Sote tunaafikiana kwamba ulimi ni katika neema kubwa za Allah azza wa jalla juu yetu, lakini ulimi ni silahun dhu haddain. Ulimi huu ni silaha yenye makali pande zote mbili, inategemea utatumiaje makali yake. Ulimi ukiutumia kwenye kheri unakubali, kadhalika ulimi ukiutumia kwenye shari unakubali. Ulimi vile utakavyoamua kutumia ulimi wako utaweza kuutumia, lakini jinsi utakavyotumia ulimi wako ndivyo unavyojiandalia makazi yako. Je, unatafuta makazi ya kheri au unatafuta makazi ya shari? Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuulizwa an akthari ma yudkhilu nnasa an-nar, ni vitu gani ambavyo vitakuwa sababu ya watu wengi kuingia motoni? Qala alayhi salatu wassalam, al-ajwafan, al-lisanu wal-farj. Akasema ni vitu viwili tu ndivyo ambavyo vitawaingiza watu wengi motoni. Kitu cha kwanza al-lisan, ulimi. Kitu cha pili alfarju, tupu. Hivi ni vitu hatari alivyonavyo binadamu, vinaweza kumpeleka pabaya. Ulimi unaweza kumpeleka pabaya, lakini pia tupu yake inaweza kumpeleka pabaya. Ndiyo maana atakayeweza kuhifadhi hivi viwili akavitumia kwa njia ya sawa, Bwana Mtume anasema huyo nampa dhamana ya kuingia peponi. Man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidhaihi adhmanu lahu aljanna, yeyote ambaye atabeba dhamana ya kulinda kile kilichopo kwenye mdomo wake al-lisan, na kulinda kile kilichopo baina ya mapaja yake alfarj, Mtume anasema admanu lahu aljanna, huyu nambebea dhamana ya kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Na hawaliwezi hili kwa ukamilifu wake illa almu'minun, isipokuwa waumini wenye imani ya kisawasawa ndio ambao wanaweza kuhifadhi ndimi zao na ndio ambao wanaweza kuhifadhi tupu zao. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun. Allah amewataja waumini ambao mwisho akasema ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Amewataja kwa sifa nyingi, lakini miongoni mwa hizo ni hizi mbili, walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, wamejiweka mbali na mambo ya kipuuzi kuyasema na kuyazungumza. Ndio maana wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, ibadur rahmani hao wakisemeshwa na wapumbavu hawashughulishwi na maneno ya wapumbavu kuwajibu na wao kuwa wapumbavu. Watu wa kheri siku zote wakibughudhiwa na wajinga, kauli yao na vishe, hawajibizani nao, wataingia kwenye ubaya, wataingia kwenye makosa, wataingia kwenye maneno machafu. Wa idha marru billaghwi marru kirama, maneno yao mazuri ya kistaarabu, lakini pia wanapopita sehemu yenye upuuzi wanapita kama vile hamnazo. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, hifdhu lisani inaingia. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, lakini pia waumini wanalinda tupu zao. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, tupu zao wanazitumia kwa wake zao au wanawake wanaowamiliki kwa mikono yao ya kulia. Kuhifadhi ulimi ni sifa ya waumini. Neema hii tuliyopewa na Allah azza wa jalla, kama tulivyosema, ni silaha yenye pande mbili. Ukiitumia vizuri utavuna mazuri, ukiitumia vibaya wailun laka thumma wailun laka thumma wailun lak. Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya kumfundisha Muadh ibn Jabal mambo kadhaa ya kheri, akamwambia nisikujulishe jambo ambalo ndio jumuishi la kheri zote hizo. Akamwambia nijulishe ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia chunga ulimi wako, hifadhi sana ulimi wako. Faqala radiyallahu ta'ala anhu, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih. Ewe Mtume wa Allah, unataka kuniambia kwamba siku ya Kiyama tutahisabiwa hata kwa yale tuliyokuwa tunayazungumza na kuyasema? Akasema alayhi salatu wassalam, thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Na je, kipo kitu ambacho kitawaingiza watu motoni kwa wingi kifudifudi zaidi ya madhambi yale yaliyochumwa na ndimi zao? Bimaana madhambi ya ulimi ndiyo madhambi ambayo yatawaingiza watu wengi katika moto. Tunamuomba Allah atuhifadhi na atulinde kutokana na adhabu ya moto, atujalie miongoni mwa watu wa peponi. Qulu amin. Naam, ulimi ni neema, lakini hivi mnajua baadhi ya watu watakwenda kuadhibiwa kwa neema walizopewa. Neema, lakini neema ukiitumia vibaya inakuwa naqma. Wa hadha wadihun fi hayatina alyawmiya, na hili liko wazi kwenye maisha yetu ya kila siku. Kuna watu Allah azza wa jalla kawapa vitu ambavyo tunajua kuwa ni neema, wametumia zile neema vibaya, ikawa ni sababu ya ghadhabu za Allah azza wa jalla juu yao, wakaangamia. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa. Qarun kaangamizwa kwa sababu ya nini? Ni'matul mal, neema ya mali. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min alghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Huyu kaangamizwa kwa neema ya ilmu aliyopewa, kaitumia vibaya maskini. Rajulun mimman kanu qablana fataha Allahu alayhi min abwab alilm, Allah kamfungulia huyu mtu anayezungumziwa hapa milango ya elimu, lakini elimu yake akaitumia vibaya ikamwangamiza. Kwa hiyo neema haitoshi kuwa tu inaitwa neema, hapana, ni lazima uitumie neema matumizi sahihi. Na hapa tunazungumzia neema ya nini? Neema ya ulimi. Inasemekana Luqman al-Hakim aliwahi kuagizwa, akaambiwa chinja mbuzi, niletee kiungo ambacho ndio kiungo bora zaidi. Akachinja mbuzi, akamkatia yule bwana ulimi, kampelekea ulimi. Siku hiyo akaagizwa tena akachinje mbuzi, kaniletea kiungo kibaya zaidi. Akachinja mbuzi, akapeleka tena ulimi. Ulimi jamani, si unaliwa au nyinyi hamli huko? Akaulizwa, la, mara ya kwanza tulikwambia alete kiungo kizuri zaidi, ukaleta ulimi, kibaya zaidi pia ulimi, kulikoni? Akasema naam, ulimi ndio kiungo kizuri zaidi na ndio kiungo kibaya zaidi. Unategemea kiungo hiki au inategemea kiungo hiki utakitumia kwa namna gani. Ndio maana Allah azza wa jalla akatutahadharisha ndani ya Quran katika namna ya kutuelekeza tuchunge ndimi zetu. Akatuambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, malakun yuraqibuhu wa huwa hadirun ma'ahu fi kulli hal. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, binadamu hatamki chochote katika kauli, iwe ya kheri au ya shari, isipokuwa yuko malaika ambaye anachunga maneno yake na yupo naye katika kila hali. Raqibun atid. Nini maana ya haya maneno? Hii ni tahadhari kwako binadamu, Kwamba unachokizungumza kuwa na tahadhari nacho, kwa sababu kinaandikwa na utakwenda kuhesabiwa kwacho yauma alqiyama. Leo katika muda huu ma baina alishaaini, hii mada ya kuhifadhi ulimi ni mada ndefu, mada pana, lakini nitazungumzia mambo sita ambayo yatakusaidia wewe na mimi katika kuhifadhi ndimi zetu. Hii maudhu ni maudhu muhimu sana na ni maudhu ambayo tunahitajia au tunaihitajia kila siku katika maisha yetu. Jamani, tupo tunaoponzwa kwa sababu ya ndimi zetu. Tupo tunaoponzwa kwa sababu ya ndimi zetu, na wengine tunakula maisha mazuri kwa sababu pia ya ndimi zetu. Yaani kuna watu maisha yao yanakwenda laini kwa sababu ya mdomo tu, na kuna watu wanataabika mpaka hivi sasa kwa sababu ya mdomo pia. Kuna wengine wako ndani, wamepelekwa ndani na nini? Mdomo. Wako magerezani huko. Nini kimewapeleka? Mdomo. Kuna maneno aliyazungumza hayakuwa ya sawa, yakamugharimu. Na kuna wengine Allah kafanya maisha yao kuwa ni mepesi, riziki yao kupitia midomo yao. Lakini mzuri katika wale wanaotumia ndimi zao ni yule aliyetajwa na Allah azza wa jalla, waman ahsanu qawla mimman daa ila Allahi wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Sisi tumepewa kanuni na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika namna ya kutumia ni'matul lisan. Akasema alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho azungumze maneno mazuri, kama hana cha kuzungumza anyamaze. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira, azungumze mambo ya khairi, asome Quran, alete adhkar, awafundishe watu khairi. Yoyote katika mambo ya khairi ayazungumze, ayaseme. Au kama hana khairi ya kusema anyamaze. Sasa kunyamaza, binadamu hajaumbwa katika namna hiyo. Binadamu ameumbwa katika namna ya kupenda kusema kabisa, japo kusema sio jambo zuri namna hiyo. Kusema sio kitu cha kupendelea sana, kwa sababu wanatuambia almar'u makhbu'un tahta lisanihi, binadamu huwa amefichwa chini ya ulimi wake. Kwa maana gani? Ukinyamaza hatujui wewe mjinga au wewe msomi, unafikiria nini, unawaza nini. Kwa hiyo inawezekana tukakuheshimu, kumbe wala hustahiki kuheshimiwa. Tutakuvunjia heshima utakapoanza kusema tu, kwa sababu tutakuwa tumeshakujua kwamba yule mzee mwehu, mzee wa hovyo, hamna kitu. Tulimuona mtu na mvi zake, lakini amezungumza maneno mawili matatu, tukajua mzee hana akili timamu. Kwa hiyo mara nyingine unapotaka heshima yako itunzwe na wale wasiokujua, wewe nyamaza. Gumu kukuvunjia heshima. Inawezekana wala hustahiki hiyo heshima wanayokupa, lakini kwa sababu si hawakujui, nyamaza. Waarabu wanasema zamani walikuwa wanapotaka kumwozesha mtu ili wamjue, wanamtahini kwa moja kati ya njia tatu. Njia ya kwanza, wanakaa naye, wanazungumza naye story tu mpaka wanazoeana story tu, na wanasema kwenye ulimi au kwenye mdomo ndo kwenye mtu. Ukizungumza na mtu mpaka mkazoeana, ndo utajua utani wake ukoje, akili yake ikoje, anawaza nini. Lakini pia walikuwa wanamkagua na kumchunguza mtu kwa kumpa deni. Wanakukopesha tu kwamba chukua mkopo huu, ongeza biashara yako, utatulipa polepole, ndani ya mwaka uwe umemaliza. Wakishaona mwaka umeisha hujamaliza kulipa, wanasema hapa hamna mume, muhuni huyu, tapeli. Njia ya tatu, wanasafiri na wewe katika namna tu ya kujua tabia zako, kwa sababu kwenye safari watu pia si wanajiachia sana, utajulikana tu huko. Kwa hiyo ulimi wako jaribu sana kuuchunga, zungumza pale panapokuwa na haja ya kuzungumza. Mambo sita atakayotusaidia kuchunga ndimi zetu. Jambo la kwanza, atafakuru qabla an-nutq. Atafakuru qabla an-nutq, yani atafakuru fima turidu nutqahu qabla nutqihi.
Uyatafakari yale unayotaka kuyazungumza kabla hujayazungumza, kwamba hichi ninachokizungumza kitakuwa na athari gani kwangu na kwa wale wanaonisikiliza. Je, kinakwenda kujenga au kinabomoa? Kwa nini? Kwa sababu athari ya maneno kupona kwake sio kama jeraha la silaha. Ndio maana aliwahi kusema mmoja katika wasemaji, atharatu rijli laha iltiamu wala yaltaimu ma jaraha lisanu. Atharatu rijl laha iltiamu, kuteleza kwa mguu ukajikwaa ukasopoka, itafika wakati ile sehemu itapona. Wala yaltaimu ma jaraha lisanu, lakini kidonda kilichojeruhiwa kwa ulimi hiki kupona kwake sio rahisi, huwa hakiponi. Kwa mara nyingine unaweza ukasema neno likamwathiri mtu likambadilishia maisha yake kabisa, kutoka kuwa maisha mazuri yakawa maisha mabaya. Na kinyume chake pia inawezekana neno lako zuri likamwathiri mtu likabadilisha morali wake likafanya asonge mbele zaidi. Fatafakkar fima turidu nutqahu qabla nutqihi. Hivyo Muislam, fikiria kwenye kile ambacho unataka ukizungumze kabla hujakizungumza, kitakuwa na athari gani kwa wewe mzungumzaji, lakini kadhalika kitakuwa na athari gani kwa yule ambaye anakwenda kukusikiliza hayo mazungumzo yako. Kama ni cha kheri, famdhi, endelea nacho. Kama unahisi hakina athari nzuri, rudi kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Hakuna kitu ambacho kinahitaji kifungo cha muda mrefu kushinda ulimi. Ma min shay'in ahwaju ila tuli sijnin min lisan. Hakuna kiungo ambacho kinahitaji udhibiti wa muda mrefu kushinda ulimi. Ndio maana aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha asbaha ibnu adam fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru lisan. Binadamu anapoamka viungo vyote hivi ulivyo navyo vinanyenyekea kwa ulimi, vinaomba kwa ulimi, vinauambia ulimi, innama nahnu bik in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. E bwana ulimi, wewe ndio msemaji wetu, sisi tuko nyuma yako, hatuwezi kusema, wewe ndio msemaji. Ukinyooka tutanyooka, ukipinda na sisi tutapinda tu, la mahala. La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Imani ya mja haiwezi kunyooka mpaka moyo wake unyooke, na moyo haunyooki mpaka ulimi unyooke. Hii ni kuonyesha nafasi ya ulimi na athari ya maneno yale tunayozungumza kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kabla hujazungumza, yapime maneno yako, yakiwa ni ya kheri yazungumze, mashallah. Kama hayana kheri, nyamaza, hakuna utakachopoteza, hakuna hasara utakayopata. Na jitahidi daima dawama maneno yako yawe ya kheri kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Fi sarrai wadh-dharra, kwenye hali ya dhiki na kwenye hali ya raha. Unapokuwa katika neema, maneno yako yasiwe ni sababu ya kumkufuru Allah. Unapokuwa katika mtihani, kadhalika maneno yako yasiwe sababu ya kumkufuru Allah. Bimaana zungumza vizuri katika kila hali. Ukiwa na neema, mshukuru Allah. Ukiwa na mtihani, subiri kwa ajili ya Allah. Ndio maana akasema alayhi salatu wassalam, laisa minna man shaqqa aljuyuba wa daraba alkhududa wa da'wa au wadaa bida'wa aljahiliya. Laisa minna man shaqqa alkhududa, si katika sisi. Man shaqqa aljuyuba, si katika sisi yule ambaye atachana nguo au atachana nguo zake pale anaposibiwa na msiba, kwamba kuonyesha ana huzuni mpaka nguo kwa. Wa daraba alkhududa, si katika sisi pia Yule ambaye atajipiga makofi kama anavyofanya Shia, eti kuonyesha msiba umemuuma sana, wadaa bidawa aljahiliya, na akaomboleza maombolezi ya kijahili ambayo yanakuwa na maneno ya kumkosea Allah azza wa jalla. Na kuna Waislamu mpaka leo wanayafanya. Arba'un min aljahiliya. Bwana Mtume alisema mambo matano ni katika mambo ya kijahili, mambo ya kijinga. Moja kati ya hayo ni kuomboleza. Leo Muislamu anapofiwa, wengine tunawasikia, Mungu umenichukulia huyu, alikuwa nguzo ya maisha yangu, nitaishije mimi? Bora ningekufa mimi, bora ingekuwa hivi, bora ingekuwa vile. Ala, wewe humwamini Mungu? Una nguzo katika hii dunia zaidi ya Mungu? Una kimbilio katika hii dunia zaidi ya Allah? Sasa tupo ambao tunazungumza maneno ya kufru kabisa, iyadhan billah. Hayo ni matumizi mabaya ya ndimi zetu. Kwa hiyo chunga ulimi wako fi sarai wadh-dharra, kwenye hali ya dhiki na kwenye hali ya taabu, kwenye hali ya uzito na kwenye hali ya wepesi. Yasitoke kwenye kinywa chako isipokuwa yale ya kumridhisha Allah. Ndio maana akasema alayhi salatu wassalam, ma min muslimin tusibuhu almusiba fayaqul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minhu illa. Ngoja ni tafsiri alafu mtamalizia, labda huku kwenye Uarabu ndio panasumbua. Hakuna Muislamu atakayesibiwa na msiba akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ewe Allah nilipe kwenye msiba wangu huu na nipe mbadala bora kuliko hichi kilichoniondokea. Ukisema hayo maneno, Allah anakupa nini? Anakupa huo mbadala bora na anakulipa pia kwa subra ulionayo, kwa sababu haya ni maneno yanayoonyesha umeridhika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na haya ni matumizi mazuri ya ulimi, na ukiyasema hayo maneno kweli Allah atakupa mbadala bora, kama ilivyotokea mfano mmoja kwa Ummu Salama radhiallahu anha, mama yetu huyu mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, alipofiwa na mumewe Abu Salama alisema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mpaka mwisho wa dua. Allah akampa aliyekuwa bora zaidi kuliko Abu Salama ambaye ni Mtume alayhi salatu wassalam. Ummu Salama alijiuliza, hivi nani bora kuliko Abu Salama? Yaani akilini mwake hajajiwa na Mtume, sababu Mtume matawi mengine kwa lugha ya haraka. Aliwafikiria tu masahaba rafiki zake Abu Salama, hivi nani bora kuliko Abu Salama? Lakini ndio tumefundishwa tuseme haya maneno. Akasema, Mtume akaja akamposa. Imeletwa posa ya Mtume kwa Ummu Salama. Ummu Salama akatoa zile dharura za staki nataka, kwamba unajua mimi tayari mtu mzima, nina wivu sana, lakini pia nina watoto. Mtume aliporudishiwa yale majibu kwamba Ummu Salama ana vitu vyake hivi, anahisi kama vile kikwazo. Vitu gani? Akasema yeye mtu mzima. Mtume akasema mimi pia mtu mzima. Ngoma draw, sote watu wazima, sawa tu. Na watoto, watoto wake watakuwa watoto wangu, tutalea pamoja. Na wivu, nitamwomba Allah ampunguzie wivu wake huu, uwe wivu wa kawaida. Posa ikakubaliwa, ndoa ikafungwa. Leo Ummu Salama ni mama yetu jamani, eh? Ummu Salama ni mama yetu. Kuna ujiko kwa Ummu Salama kuliko huo? Ni fakhri hiyo. Kwa hiyo ulimi wako, ashahid min hadha alkalam, ulimi wako utumie vizuri katika kila hali. Katika hali ya neema umshukuru Allah azza wa jalla ukweli wa shukrani. Katika hali ya msiba na matatizo, ulimi wako huu usikuponze. Lakini utafikia kwenye hilo ukizingatia huu msingi wa kwanza, atafakuru qabla an-nutq. Yafikirie maneno unayotaka kuyasema kabla ya kuzungumza. Na maneno mazuri yana kheri fi dunya wal akhirah. Niwape mfano mmoja wa Nabiullah Yusuf. Nabiullah Yusuf alayhi wa ala nabina afdalu salatu wa atamu taslim, kama walivyokuwa wengine katika mitume, hawakuwa wanazungumza isipokuwa kheri, hawakuwa wanazungumza isipokuwa ukweli, na ukweli kwenye mazungumzo ni katika kheri, uongo si katika kheri kwenye mazungumzo. Yusuf as-Siddiq Ilipotokea anamkimbia yule mwanamama, alipofungua mlango wa mwisho, mara baada mwenye nyumba huyu hapa Yusuf anahema na mama yuko nyuma anamkimbiza. Mama akawahi kujitetea, lakini maneno machafu yale, maneno ya uongo, ndicho ninachokusudia. Qalat ma jazau man arada bi ahlika sua illa an yusjana au adhabun alim. Anajitetea, ma jazau man arada bi ahlika sua illa an yusjan au adhabun alim, hakuna malipo ya kumfanyia anayetaka kumfanyia ubaya mkeo isipokuwa kufungwa au mateso makubwa yenye kuumiza. Kama vile anamwambia mumewe, huyu alitaka kunifanyia kitu kibaya, anibadilisha kibao, huyu alitaka kunifanyia kitu kibaya, kwa hiyo ushauri wangu mtie ndani au muadhibu, mtese mateso magumu. Wanasema hata pendekezo la huyu mwanamama lilikuwa linaonyesha bado anampenda Yusuf, kwa sababu adhabu alizomchagulia zote ni za kumbakisha hai. Akiteswa atateswa, atapona tu. Akifungwa miaka yoyote atakuja kuachiwa. Hajasema auliwe, sababu bado anamhitaji. Illa an yusjana au adhabun alim. Maneno mabaya haya, kwa sababu hayana ukweli. Nabiiullah Yusuf akazungumza ule ukweli. Qala hiya rawadatni an nafsi, mzee we, huyu mama ndo alikuwa ananitaka mimi, wala sikuwa na mpango naye. Nimemaliza. Bahati tukio lilikuwa na mashahidi. Mwisho wa siku ikaja ikabainika kwamba mama yule alikuwa ndo mkorofi. Nabiiullah Yusuf yuko salama. Lakini ndo kwa kiongozi sasa, mke wa kiongozi atachafuliwa kweli jamani? Mara nyingine sisi raia wa kawaida tunadhebeshwa madhambi ili wengine waonekane wasafi kwa nafasi zao. Nikamwambia wewe kubali tu kwamba umekosea ili kiongozi awe salama. Utasema sawa, nimekosea. Utakiri, lakini unajua ukweli wewe hujakosea. Kwa hiyo mwanamama baada ya kubainika amekosea, istaghfiri li dhanbiki, maana makosa umeyafanya hayo, naomba msamaha kwa makosa yako. Yusuf a'rid an hadha, Yusuf wewe ili puuze, hakuna kulizungumza zungumza tena. Mwanamama hakukoma bana, akawakusanya tena wanawake baada ya kuwa stori zimeenea mjini. Yule mama hamna kitu, yule anamtaka mfanyakazi wake wa ndani, zimevuja. Mama akawakusanya kina mama, hey, tusiende huko, sisi tukahamia kwenye Yusuf. Sisi tuko kwenye an-nutq qabla au at-tafakkur qabla an-nutq. Ukizungumza kile cha sawa kitakutetea fi dunya wal akhirah, kitakupa nafasi nzuri fi dunya wal akhirah, na inawezekana ukapitia kidogo nyakati ngumu, lakini kama ni cha sawa, usawa utakuja kuonekana tu, ukweli utakuja kubainika, kama wanavyosema Waarabu, tahta raghwati as-sarihu, chini ya povu kuna maziwa safi. Kisa kinaelezwa kuwa mfalme mmoja alikuwa na waziri wake mwenye hikma, mwenye busara, ambaye anatumia vizuri ulimi wake. Huyu mfalme aliwahi kuumwa kidole kikavimba, kinamuuma mpaka akaitwa daktari. Daktari baada ya kukagua akasema, mzee, kidole hiki ili maradhi haya yasienee lazima tukate hiki kidole. Mfalme kakatwa kidole. Ile ndo anasikilizia machungu ya kidole, akaingia huyu waziri wake. Mfalme alipomuona waziri wake mwandani wake akamwambia, angalia msaidizi wangu bwana, nimekatwa kidole, maumivu makali kweli kweli. Yule waziri akamwambia, kheri insha Allah, kheri insha Allah. Mfalme akasirika, kheri, mimi nimekatwa kidole, ina maana wewe umefurahia? Mfalme akapata hasira, weka ndani huyu waziri wangu. Waziri wakati anapelekwa ndani anakwenda kufungiwa, akasema kheri insha Allah, kawekwa ndani. Mfalme kajiuguza kidonda kile kimepoa, waziri wake yuko ndani. Na mfalme alikuwa na kawaida mara nyingine anakwenda kuwindawinda huko mapolini, vidigidigi, swala nini. Siku hiyo akatoka na msafara wake, wanakwenda kuwinda, wakaingia kwenye himaya ya watu wengine. Purukushani, watu wakakimbia. Mfalme hajiwezi kihivyo, wakamkamata wale watu kama waasi fulani tuseme.
Akamkamata. Na walikuwa ni watu wenye itikadi za ajabu. Na siku aliyomkamata mfalme ilikuwa ni siku ya kuchinja binadamu kwa ajili ya kujikurubisha kwa miungu yao. Kwa hiyo mfalme anatakiwa achinjwe. Bakhti walikuwa hawachinji binadamu ambaye ana mapungufu. Yaani kana macho uwe nayo yote mawili, vidole uwe navyo vyote, masikio yawepo yote, utafikiri udhiya. Sasa kumkagua mfalme kidole kimoja hana, maskini. Wakamwambia bahati yako mpumbavu wewe, nenda. Mfalme katoka kule anahema. Alipofika tu kwenye mamlaka yake akamwambia watu, mleteni yule waziri. Waziri kaletwa. Akamwambia leo ndio nimejua maana ya yale maneno uliyosema siku zile nilipokatwa kidole, kheri insha Allah. Kweli leo imekuwa kheri bwana. Unajua kuna nini? 1 2 3. Nimesalimika eti kwa sababu sina tu kidole. Yaani kidole mimi nimepoteza maisha. Yaani nimesevu maisha kwa sababu ya kupoteza kidole. Bi maana kama ningekuwa na kidole changu leo ningechinjwa. Asante sana waziri wangu, nimeelewa maneno yako, kuanzia sasa uko huru. Waziri akamwambia pia wakati unanipeleka nikafungwe nilisema kheri insha Allah, sababu kama ningekuwa sijafungwa, na mimi kawaida natoka kwenda kuwinda na wewe, na mimi ndo mtu wako wa karibu ambaye sikuachi, naamini tungekamatwa sote wawili, wewe ungesalimika, mimi ningeuawa. Sasa mimi niko kamili viungo vyangu vyote. Kwa hiyo kuniweka ndani, unakumbuka nilisema kheri inshallah, nakumbuka kheri yenyewe ndio hiyo. Nimebaki kuwa salama kwa sababu ningekuwa na wewe ningechinjwa mimi. Kwa hiyo uzoeshe ulimi wako kuzungumza maneno ya kheri, sababu maneno ya kheri yana kheri na wewe fi dunya wal akhirah. Jambo la pili katika yale ambayo yatatusaidia kuhifadhi ndimi zetu ni ishghalu lisani bidhikr, kuushughulisha ulimi wako na dhikr, kuushughulisha ulimi wako na dhikr. Jamani, huu ulimi usipoushughulisha kwa haki utakushughulisha kwa batil. Usipoutumia kwenye mambo ya kheri utajikuta unautumia kwenye mambo gani? Kwenye mambo ya shari. Kwa hiyo jizoeshe kushughulisha ulimi wako kwenye mambo ya kheri. Na katika mambo ya kheri qiraatul Quran inaingia pia katika adhkari. Qiraatul Quran, kukithirisha kusoma Quran. Katika mambo ya kheri kukithirisha kuleta aina mbalimbali za adhkar. Na huu ndio wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hadithi inayosimuliwa na Abdullah ibn Busrin radhiyallahu anhu, anasema kuna mtu alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, inna shara'i'a al-islami qad kathurat alayya fa amrun jami'un atashabbathu bih. Qala alayhi salatu wassalam, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Ewe Mtume wa Allah, sheria za Uislamu zimekuwa nyingi kwangu, nyingine sizimudu. Nifundishe jambo kusanyi ambalo nitalifanya litakuwa sababu ya mimi kupata kheri nyingi. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ulimi wako usikauke katika kumdhukuru Allah azza wa jalla. Ndio maana almu'minuna katika sifa zao yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wa kana alayhi salatu wassalam yadhkuru Allah fi kulli ahyani. Mtume alayhi salatu wassalam kila muda anamtaja Allah azza wa jalla. Anapoinuka anamtaja Allah, anapokaa anamtaja Allah, anapotembea anamtaja Allah, anaposimama anamtaja Allah, anapolala anamtaja Allah, anapoamka anamtaja Allah, anapokula anamtaja Allah, anapomaliza anamtaja Allah, anapopiga chafya anamtaja Allah. Wa hakadha fi kulli shay yadhkuru Allah. Na sisi jamani, muhimu sana ndimi zetu tuzipe mazoezi hayo. Unatembea tu mwenyewe umenyamaza, kwa nini unyamaze? Hakuna mtu ambaye unazungumza naye, upo mwenyewe tu. Basi angalau subhanallah, subhanallah, huko unatembea, alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fursa hiyo ya kuvuna, lakini pia fursa ya kuushughulisha ulimi wako kwenye kheri, usije ukakushughulisha kwenye shari. Qala alayhi salatu wassalam, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Leti hata adhkari hizi.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Maneno mepesi yanapendwa mno na Allah na ni mazito kwenye mizani ya malipo yaum aljaza. Dhikrullah, ya ayuha alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Na kadiri unavyokithirisha kumtaja Allah azza wa jalla, hii ni ishara kwamba unampenda. Ndio maana katika natija ukikithirisha kumtaja Allah, Allah naye anakithirisha kukutaja. Man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu. Allah ukimtaja anakutaja, ukimtaja kwenye kundi anakutaja kwenye kundi la viumbe bora zaidi kuliko wale ambao wamemtaja mbele yao. Lianna aljazaa min jinsi al-amal. Kwa hiyo tuzoeshe ndimi zetu ala al-adhkar, lakini maa al-asaf kwa wanasunna, wachilia hizi adhkari huru hizi, unatembea sijui unafanyaje. Hata zile adhkar za baada sala hatuna muda. Kuna wengine assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, huyo eti unakuta mtu siku zote anaswalia pale pale pale. Salamu ya kwanza ile assalamu alaikum wa rahmatullah, si tutageuka huku. Ya pili assalamu alaikum wa rahmatullah, akigeuka hivi harudi huyo, ndo huyo moja kwa moja. Unawahi wapi akhi? Leta adhkar, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam, kana idha nsarafa min salatihi istaghfara, anasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Leta adhkar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, 33 33 33. Soma ayat al-kursi, soma al-muawidhat, al-ikhlas, al-falaq, an-nas. Leta adhkari nyingine zilizothibiti katika zile zinazoletwa baada sala kwa kadiri ya haja na muda ulionao. Adhkari hizo pia hatuna muda nazo. Mtu anatoka nyumbani kwake hana dua, anaingia nyumbani kwake hana dua, anakula haanzi kwa dua, anamaliza hamshukuru Allah. Kweli utakuwa na kinga wewe kukinga na viumbe wabaya ikiwa ni pamoja na shetani? Huwezi kuwa nayo. Atapata upenyo wa kukufikia, kukughilibu, hatimaye unajikuta umeingia kwenye maneno yasiyomridhisha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo jambo la pili, ushughulishe ulimi wako na dhikrullah. Ushughulishe ulimi wako na dhikrullah. Jambo la tatu kwa haraka haraka, atafakuru fi awaqibi afati lisan, kuyafikiria yale madhambi yanayochumwa kwa ulimi, jinsi ulivyokuwa mbaya mwisho wake. Kuna madhambi mengi jamani tunayachuma kupitia ndimi zetu. Labda mimi nitaje dhambi moja tu kati ya mengi, yapo mengi. Dhambi ya kusengenya, alghiba. Dhambi ya kusengenya mara nyingi tunatumia ulimi, japo kusengenya sio lazima ulimi. Unaweza kusengenya hata kwa message, na siku hizi tunasengenya sana kwa message. Umeandika tu, mwangalie kichogo huyo anapita, unamstua mwenzako kichogo huyo, kulia kulia. Kweli kichogo mwenyewe ndo wewe. Huyu hajazungumza, ni message tu. Na mara nyingine inawezekana ukasengenya kwa kukonyeza. Mcheki huyo jinsi alivyokuwa na tege, hawezi kukaba penalty yule, sijui hawezi kukaba faulu. Yote ya nini hayo? Umesengenya. Lakini ghaliban dhambi ya kusengenya katika hali ya kawaida, na mara nyingi tunasengenya kupitia nini? Kupitia ndimi zetu. Jamani, je, anayesengenya yuko salama? Innal abda la yatakallamu bikalima min sakhati llah la yulqi laha balan yahwi biha fi nnari 70 kharifa. Mtu anaweza kuzungumza neno ambalo linamkasirisha Allah azza wa jalla, kalizungumza bila ya kujali, inakuwa ni sababu ya kutumbukizwa motoni urefu wa miaka 70, anashushwa huko chini.
Kwa hiyo kusengenya imekuwa ni maisha ya baadhi yetu, lakini kusengenya min kabairi dhunubi, ni katika madhambi makubwa. Ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Alghiba ni dhambi ya ulimi. Mtume alayhi salatu wasalam alionyeshwa watu wako motoni wanapiga makelele, akauliza hawa kulikoni? Akatajiwa katika madhambi yao wanataja aibu za wengine. Ghiba nini? Mtume alayhi salatu wasalam kaifasiri ghiba, akasema dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo hapendi atajwe kwalo. Sema fulani mfupi sana, fulani ana matege, fulani akitembea hajulikani aenda au arudi, jambo ambalo yeye mwenyewe hapendi atajwe kwalo. Lakini ukikaa na wenzako ndio hadithi zako. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, araita in kana fihi ma aqulu, je, kama yale ninayomtaja kwayo anayo kweli? Kweli tege analo, kweli kengeza analo? Bwana Mtume akasema kama kweli hiyo aibu anayo au hilo jambo analo, huko ndio kusengenya. Kama hana, manake umemsingizia, lakini kama anayo hiyo aibu ndio umesengenya hivyo. Bi Aisha aliwahi kumtaja vibaya Bi Safia mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, akasema hasbuka min Safiyati kadha wa kadha, yani annaha qasira. Kama vile anamwambia Mtume, Safia nini? Wivu tena wa ndoa huo. Safia nini? Safia yenyewe mfupi, ufupi tu. Bwana Mtume akamwambia laqad qulti kalima law muzijat bimai lbahri lamazajathu. Bi Aisha, umezungumza maneno ambayo lau ingechanganywa na maji ya bahari ingebadilisha ladha ya maji ya bahari. Yani kusema tu mtu mfupi, umemsengenya hujamsengenya? Umemsengenya. Sasa angalia maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa kauli hii ya Bi Aisha, laqad qulti kalima law muzijat bimai lbahri lamazajathu, bimaana neno zito sana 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 hilo mbele ya Allah. Kwa jambo la tatu, kuyafikiria yale maafa au yale mabaya yaliyopo kupitia madhambi tunayoyachuma kupitia ndimi zetu. Zaidi ya kusengenya, kuna usabasi, kuhamisha maneno kwa huyu kwenda kwa huyu ili wafitinishe tu watu. Mtume alifikia kusema la yadkhulu ljannata namamun, la yadkhulu ljannata qattatun, msabasi, mfitinishaji huyu hataingia peponi. Na kuna watu hodari kwenye hili, anachukua maneno hapa anapeleka hapa, anachukua hapa analeta hapa, ili mradi tu awafitinishe watu. Dhambi hiyo tunaichuma kwa nini? Bialsinatina, kwa ndimi zetu. Jambo la nne katika yale yatakayotusaidia, mujalasatu ahli salah. Jitahidi kukaa na watu wa kheri, kwa sababu stori zao ni stori za kheri, eh? Wakizungumza wananasihiana, wakizungumza wanaelekezana. Vikao vyao si vikao vya kusengenya, si vikao vya kuwasema watu, si vikao vya kuwaramba watu vichogo. Na ikitokea mmoja wao kaanza hilo, bana wacha, sio sawa. Hawa wawe ndio watu wako. Katika vitu vinavyotuathiri jamani, bila shaka ni kampani zetu, marafiki zetu, watu wetu wa karibu. Ndio maana Mtume akatuelekeza, chagua rafiki mzuri, epuka rafiki mbaya. Kwa nini? Kwa sababu rafiki ana athari kwenye maisha ya rafiki yake. Ukichagua rafiki mzuri atakuvuta kwenye uzuri, ukichagua rafiki mbaya atakuvuta kwenye ubaya. Fashab man yanhadhuka haluhu wa yadulluka ala Allahi maqaluhu wala tashab man la yanhadhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Suhubiana na mtu ambaye hali yake mashallah, maneno yake yanakuvutia kwenye kheri. Usisuhubiane na yule ambaye ni kinyume na hapo. Kwa hiyo kusuhubiana na watu wema kutakufanya uchunge ulimi wako. Kama umezoea vitusitusi hivi, ukiangalia waliokuzunguka, na hata likikutoka jamani, samani limeniponyoka tu, si ushazoea kutukana tukana. Ikitokea umekaa na watu wenye heshima zao, watu wa kheri, Hata likitokea au ikitokea limekuponyoka neno utaomba radhi, lakini kwa wahuni wenzako unaomba radhi? Nyote tu wahuni mtapongezana tu kwamba yes, sawa sawa. Na stori za wahuni bila ya matusi haziendi, mpaka wastaarabu nao wameathiriwa kiasi ya kwamba kwenye kila lugha kuna matusi yashakuwa sio matusi, maneno ya kawaida tu, mjinga, mshenzi. Kuna namna yanatumika yanakuwa sio matusi, bali yanakuwa ni sifa. Mjinga ana mbio yule, hapa umemtukana umemsifia. Mjinga ana mbio, mjinga anacheza mpira yule. Mshenzi anapiga, si mchezo yule. Lakini asili yake haya maneno mimi nafikiri yalianzia kwa wahuni, lakini mwisho wa siku ikawa ndio lugha. Na haya yapo takriban kwenye kila lugha. Waswahili tunayo, Waarabu pia wanayo, na mwisho wa siku kuyatumia hakuna ubaya, kwa sababu hayakusudiwi tena matusi. Lakini almuhim, binadamu anaathiriwa na wale waliomzunguka. Chagua watu wema wa kukuzunguka ili wakuathiri kwenye kheri, wakuvute kwenye kheri, wasikuathiri kwenye shari, wasikuvute kwenye shari. Jambo la tano, la tano wala ngapi inakuwa? La tano, eh? Jambo la tano, muhasabatu nafs, kuifanyia tathmini nafsi yako. Ikiwezekana iwe tathmini ya kila siku. Leo nimezungumza nini cha kheri? Nimeweza kujizuia na nini cha shari? Jifanyie hiyo tathmini, itakusaidia pale ulipokosea. Pale ulipokosea kesho utarudia hilo kosa, na pale ulipopatia utajipongeza na kuendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Muhasabatu nafsi ni katika vitu ambavyo wengi wetu tumeghafilika navyo kwenye kila kitu, na asili binadamu mwenye akili timamu anaifanyia muhasaba nafsi yake kila siku inapomalizika, kwamba leo je, nimefanya vizuri au sijafanya vizuri? Leo nilichokizungumza kilikuwa kiko sawa au hakiko sawa? Ifanyie muhasaba nafsi yako. Na madamu hapa tuko kwenye mazungumzo, jifanyie muhasaba katika yale uliyoyazungumza asubuhi mpaka jioni. Leo nimezungumza na ngapi ya kumkosea Allah? Ewe Allah nisamehe, niepushe na hayo. Hii itakusaidia kesho utafanya vizuri angalau kuliko leo. Kesho kutwa utafanya vizuri zaidi kuliko jana. Wahakadha. Binadamu yoyote katika hatua yoyote, ili aweze kufanya vizuri lazima awe na utaratibu wa kujifanyia tathmini. Wafanya biashara mnafanya hivyo, biashara za aina mbalimbali. Wakulima wanafanya hivyo, wavuvi wanafanya hivyo, lakini hata imamu naye pia anafanya hivyo. Kwamba mwezi sasa huu nilitoa hutuba ya kitu fulani, je, watu huku mtaani wamebadilika? Kama wamebadilika, manake ujumbe umefika. Kama hawajabadilika, angalia namna ya kufikisha ujumbe kwa namna nyingine. Jamani, hizi mimbar hatuzungumzi tu kwa ajili ya kukamilisha utaratibu wa Ijumaa, ni ujumbe huu unatoka. Ndio maana unatakiwa utoke ujumbe ambao unakwenda kugusa maisha ya watu. Kama watu waongo, wahimizwe juu ya ukweli. Kama watu hawataki kusoma, wahimizwe juu ya elimu. Kama watu ni wazushi, wafundishwe sunna, wa hakadha. Kwa hiyo ule ujumbe ambao imamu anaufikisha, anafanya tathmini kwamba sasa hivi kidogo watu wa Masjid Muadh wameanza kubadilika, mashallah. Sasa hivi watu wa Matui wameanza kubadilika, lakini bado kuna changamoto fulani, anafikisha ujumbe. Wa ila unaweza ukasimama juu ya mimbar uje uzungumzie arkanul hajj. Arkanul hajj katika mwezi wa Muharram, ndio Dhulhijja imemalizika, unakuja kuzungumzia arkanul hajj kwenye msikiti ambao hakuna hujaji hata mmoja na hakuna anayetarajia kufanya hija ndani ya miaka 5 kuanzia mwaka huo. Sawa, umewafundisha Uislamu, umewafundisha kweli Uislamu, lakini hakuna kitu ambacho walikuwa wanakitaji kwa muda huo. Umekuja kwetu sisi wakulima, unataka kuzungumzia zaka.
Hivi ni aina gani ya zaka sahihi ambayo unatakiwa utuzungumzie? Zaka ya mifugo au zaka ya kilimo? Sisi ni wakulima. Taban zaka ya kilimo haina maana hatuhitaji kujua zaka ya mifugo, lakini haswa kinachotuhusu kwa muda huo ni nini? Kilimo. Ili ifike wakati tukivuna tutoe ile zaka. Kwa hiyo haya utayajua kwa mujibu wa tathmini ile unayoifanya, ujumbe wako umefika kiasi gani, watu wanapokea kiasi gani, lakini watu wanahitaji nini cha haraka haraka katika mafundisho ya dini kwa mujibu wa hali walionayo. Allah azza wa jalla ametufundisha almuhasaba, akatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Tathmini hiyo, tumche Allah na tuangalie kesho yetu tumetanguliza nini. Kwa nini imeambiwa kesho? Na hiyo kesho haifiki tu eh? Tangu aya hii iteremke, kiyama ni kesho. Kweli kiyama ni kesho, na kesho ni katika majina ya siku ya kiyama, lakini kesho ndiyo siku ya karibu zaidi kutoka leo. Ndivyo ama sivyo? Kesho ndiyo siku ya karibu zaidi kutoka leo. Kama unaambiwa angalia umeandaa nini kwa ajili ya kesho, maanake muda wako wa kufanya tathmini ni mdogo sana. Usifanye tathmini kwa ajili ya kesho kutwa au usisubiri kesho kutwa. Leo leo fanya tathmini, sababu hiki ndicho ambacho kitakufaa hiyo kesho. Jambo la tano hilo. Jambo la sita kwa kumalizia, adamu tadakhul fi ma la yanik. Kwa huu ulimi wako usiingilie mambo ambayo hayakuhusu bana. Katika namna ya kuhifadhi ulimi wako usiingilie mazungumzo ambayo hayakuhusu, itakugharimu. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia nini katika muktadha huu, akiwa anatukataza tusiingilie mambo yanayotuhusu? Anasemaje alayhi salatu wassalam? Hadithi maarufu kwa kila mtu takriban. Aha, Mtume anatukataza tusiingilie mambo yasiyotuhusu. Hadithi tunaijua mpaka watoto wadogo wanaijua. Inasemaje hii hadithi? Naam, mpaka imamu ndo waitaje jamani? Mashaallah. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yale yasiyomuhusu. Yasiyokuhusu ni pamoja na mazungumzo pia, sio matendo tu, hata mazungumzo. Unakuta watu na mazungumzo yao, wanakwenda kuingilia mazungumzo hayakuhusu, achana nao. Au mara nyingine watu wamejitenga, wana jambo lao, wanazungumza na umejipeleka mpaka umeganda pale, inabidi sasa wabadilishe mada. Umeitwa, hujaitwa, umefuata nini? Ukiitwa nenda. Au umepita sehemu watu wanazungumza ukapunguza mwendo ili usikie siri zao hizi. Wacha umbea wewe mwanamme, endelea na mambo yako, haya hayakuhusu. Kama yanakuhusu utajulishwa tu, utaambiwa, utaitwa. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, fa fil hadithi nahyun an at-tadakhul fi ma la ya'nina. Hadithi hii inakatazo la sisi kuingilia mambo yasiyotuhusu, na hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa kuishi. Arih lisanak, upumzishe ulimi wako, usitoe rai ambayo hujaumbwa kutoa hiyo rai. Nyamaza, mwenye haki ya kusema atasema, wewe mwenye haki ya kusikiliza utasikiliza, lakini usiweke ushauri mahala ambapo hujaombwa kuweka ushauri. Ni sehemu hii katika kuingilia mambo yasiyo kuhusu. Haya ni mambo sita ambayo tunaamini kama tutayazingatia haya mambo sita, insha Allahu taala itakuwa ni sababu angalau ya kutusogeza mbele katika kufanya vizuri kwenye kulinda ndimi zetu. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na hapa leo tutakuwa tumefikia ukomo. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mohammadin TV, pamoja tuelimishane.